Praise the Lord. How are you today? I am well in the Lord and it is well with my soul. Nimerudi tena ili tuweze kuendelea na habari njema, the good news. Na tumeona God, tuliona last time God was so good to us that he gave us the good news, the gospel, right from the book of Genesis, even before. Even before the book of Genesis began, in Genesis chapter 1, God had predestined us. Mungu alikuwa amepanga kutoka mwanzo, tangu kabla hata hajaweka misingi ya dunia, alikujua wewe na akaweza kukuchagua ndani ya Kristo. Na tunapoendelea kuangalia kwa maandiko, tunaona kwamba the entire Bible, Biblia yote inaongelelea kuhusu mtu mmoja, na huyu mtu mmoja ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi za dunia. That is in John chapter 1 verse 29. Na leo kabla hatujaingia kwa topic yetu, tuangalie the heart of Cain, kwa sababu last time tuliangalia the heart of Abel, na tukaona kwamba wazaliwa wawili wa Adamu, wazaliwa wa kwanza wawili wa Adamu, in the process of time waliweza kuleta dhabihu mbele ya Bwana. Na zile dhabihu ama zile sadaka, zile sacrifice walileta mbele ya Mungu, tukaona kwamba Abel dhabihu yake ilikubalika. Na kabla sijaongelea mambo ya Abel na Cain, ningetaka tutazame Ephesians chapter 1 verse 5. Kwa sababu Mungu anatupenda, Mungu anakupenda, alikujua, alitujua kabla hajaweka misingi ya dunia. Ephesians chapter 1 verse 5. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake. Aha, Mungu alitangulia kutuchagua ili atufanye wanawake kwa njia ya Yesu Kristo. Mungu alianza kutuchagua hata kabla misingi ya dunia haijakuwa. Na kwa Kiingereza inasema he predestined us unto the adoption of children by Jesus Christ. Aliweza kutuchagua, akaweza kutufanya wake ndani ya Yesu Kristo. Predestined. That our destination was decided even before the foundations of the world were laid, ili tuweze kufanyika warithi. According to the good pleasure of his will. Alituchagua according to his good pleasure of his will. Mapenzi yake Mungu ilikuwa mwanadamu tangu uumbaji aweze kuishi na kukaa ndani yake Mungu. Na ndiposa alipea Adamu neno in Genesis chapter 2 verse 16 and verse 17. Genesis chapter 2 verse 16, Mungu alitaka mwanadamu akae ndani ya neno. Genesis 2:16, and the Lord commanded Adam that he should not eat from the tree of knowledge of good and evil. Asile kutokana na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. That was the word of God. Na hiyo ndio ilikuwa uhai wa mwanadamu ili aweze kuishi milele ndani ya Kristo ambaye ni neno. Na 17 inasema, and the day you eat thereof, you will surely die. Kwa hivyo Tunapotazama hawa wazaliwa wawili wa Adamu, Abel aliweza kuchagua neno, na tukaona neno ni Yesu Kristo, na neno ni Genesis 2:16. Usifanye, usile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kwa sababu gani? Mungu hakutaka Adamu, Mungu hakutaka mwanadamu awe na ujuzi aina ingine isipokuwa ujuzi wa neno lake. Na tukaona Abel aliweza kuleta dhabihu mbele ya Bwana kwa sababu dhambi ilikuwa ilifanyika kupitia baba yake Adamu. Naye Abel amekuja kutoa dhabihu, na ile dhabihu alitoa ni mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi za dunia. In Hebrews chapter 9 verse 12, the Bible says, sio kwa damu ya ndama wala kondoo, lakini kwa damu yake mwenyewe aliweza kuingia mahali patakatifu akiwa ashatukomboa. He entered in the most holy place, having obtained eternal redemption for you and me, my sister, my brother. Kwa damu yake mwenyewe. So Abel brought the sacrifice of Jesus Christ. But tunaona in the Old Testament, it is gospel concealed. Lakini it speaks about Jesus Christ. And then, na kwa sababu Mungu alikusudia mwanadamu aishi milele hata kabla misingi ya dunia haijakuwa, kusudi la Mungu ilikuwa wewe na mimi tuishi milele tukiwa ndani ya Kristo na tuweze kuishi paradise, paradiso la Mungu. Na tunapo tukatazama tukaona, kwa sababu dhabihu ya Abeli ilikubaliwa, sadaka yake ya dhambi aliyoleta mbele ya Bwana, kwa sababu yeye aliweza, tuliona that was in the process of time. Na kwa hivyo hii ni lazima iwe ilikuwa ameipata hii kutoa dhabihu kutokana na baba yake, kwa sababu tangu wazaliwe na wakue, si lazima kuwe kuna mafunzo pale, si kuna tabia pale waliona baba yao naye, na aliweza kukubalika. Na tukaona in Hebrews chapter 11 from verses 4, Abel anakumbukwa hata kama alikufa, anakumbukwa kwa sababu aliweza kurithi ufalme wa milele. Haleluya! Naye Mungu, kusudi la Mungu ama mapenzi ya Mungu ya predestination ikaweza kutimia ndani ya Abel kwa sababu alileta dhabihu ya damu. Without the shedding of blood, there is no Without the shedding of blood, there is no way of removing sin. Blood must be shed for us to get redemption. Yesu aliweza kumwaga damu yake na tukaweza kupata ukombozi. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo vile ile Abel alifanya, aliweza kutoa dhabihu iliyokubalika. Na je, wewe na mimi, we should receive the word of God as it is. Let's see the heart of Cain. Cain, Genesis chapter 4, verse 5. But unto Cain and to his offering he had no respect, and Cain was very wroth, and his countenance fell. Bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Hasira imeingia Kaini.
Uso wake umekujamana. Kwa sababu gani? The condition of his heart was not connected with God. Cain, wivu, kwa sababu we are seeing jealousy. Uso wake umekujamana, moyo wake umeghadhabika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi iliyo ndani yake ambayo hajaishughulikia kama ndugu yake Abel. Verse 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekujamana? Kain, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini una ghadhabu? Why are you wroth? Why art thou wroth? Why has your countenance fell? Kwa nini uso wako umekujamana? Kwa nini umekasirika? Kwa nini uko na ghadhabu? Aha. Hiyo inaonyesha hana amani ndani ya moyo wake tena, kwa sababu yeye ako katika ile standard ya Genesis chapter 2:17. Ako katika ile hali ya moyo uliokuwa umekufa, haingekubalika na Mungu. Na hayo yote tumeangalia how separation between Adam and God came. Na tukaona baba yao Adamu wenyewe aliweza kujitengenezea matawi, matawi ambaye alitengeneza na mikono yake. Kaini naye tunaona ile dhabihu alileta mbele ya Mwenyezi Mungu ni dhabihu ya mimea, kwa sababu yeye alikuwa mkulima. Ndugu yake Kain alikuwa mfugaji wa kondoo. Sasa mimi naweza imagine kama Kain angekubali kwamba kwa dhabihu ya ndugu yangu imekubalika, na Mungu anaonekana alikuwa anamshauri, anampatia counsel. Niko mutara mutaraga. He was giving him a piece of counsel. Kwa nini umeghadhabika? Kwa nini uso wako umekujamana? Kwa sababu yeye alileta kazi ya mikono yake. Mungu hawezi kukubali anything that is done from your physical being. Mungu anaweza tu kukubali kazi ile Yesu Kristo amefanya ili aweze kukuokoa wewe, aweze kuniokoa na kutukomboa. Baba yake alipotengeneza nguo, naye Mungu in Genesis 3:21, Genesis 3:7, hapo ndipo Adamu alijitengenezea nguo. Naye Mungu alipokuja akamuuliza uko wapi? Sasa naye vile vile Kain, tunaona Kain hajielewi, ni kama hata hajui ako wapi. Ni kama Mungu anajaribu kutafuta moyo wa Kain aweze kuupata na anaweza kumuongelesha. Niko muthaitha, anambembeleza. Warakara niki? Kwa nini umeghadhabika? Why are you wroth? And yet I had predestined you. Kwa nini umekasirika? Na tunaona kwa maandiko Ephesians chapter 1:5, alituchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo. Alituchagua akatufanya wanawe kwa njia ya Kristo. Lakini naye Kain badala ya kufanya yale ingilikuwa inafaa afanywe, aliweza kughadhabika. Romans chapter 8 and verse 29. God foreknew us. He predestined us. Our destiny was before, even before we became, it was predestined. God called us. God justified you. He glorified you. Imagine, justification yako, justification yetu ilikuja hata kabla misingi ya dunia haijakuweko. And the word is Jesus Christ. Cain, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekujamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, wakini yapasa uishinde. Yes, God is now ministering to the heart of Cain. Kama ukitenda vyema utapata kibali. Bwana asifiwe. Mungu anajaribu kushawishi Cain ili aweze kurudi kwenye neno, aweze kupata revelation ya damu. Mimi I can only imagine God would have expected Cain to ask his brother to give him a lamb. Hey, hey. Atoe hiyo dhabihu inakubalika, lakini sasa hasira imemwingia ndani ya moyo wake. Hata sasa anaona ndugu yake, anaona adui, badala ya au ajiulize. By the way, hangeweza kujiuliza juu his heart is already fallen, he's already in sin. He is, according now to how the condition of his heart, he is destined to hell fire, whereas Abel is destined to heaven. Mungu alikusudia sisi zote tuishi naye milele katika paradiso lake, na wewe utaingia jehanamu, kwa sababu kuna wale wataingia jehanamu kwa sababu ya kutojua ukweli na kukataa ukweli. You only need to accept that deni ya dhambi zako zimelipwa. Imagine Mungu anabembeleza Kaini. He wants to recapture his heart. Kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Yaani wĩhia ũikarĩte mũrango-inĩ ya Kaini. Warakara nĩkĩ? Watukia gĩthithi nĩkĩ? Kaini, ũngĩka wega rĩ, githĩ onawe to wĩtĩkĩrwo? Wagĩrĩirwo nĩ kũhota wĩhia. Unafaa ushinde dhambi. Eh? Inakuotea mlangoni. Dhambi inakuotea mlangoni. Inakutamani wewe. Hey! Dhambi inakutamani. Na hapa hatuoni sins, ni dhambi. Single sin in the heart. Mungu anaona hii dhambi inatamani Kain ili iweze kumumaliza. Lakini anaambia Kain, uko na uwezo wa kushinda dhambi. Uko na uwezo wa kushinda dhambi. Wapendwa, sitaki kuenda sana siku ya leo, lakini ningetaka uelewe kwamba ulijulikana na Mungu kabla misingi ya dunia haijakuwa. Na Mungu, you have been already adopted by Jesus Christ. You have been justified. Msome Romans 8 verse 29 to 30. The Second Thessalonians chapter 2 verse 13. You have been chosen from the beginning. Ulichaguliwa tangu mwanzo for salvation. You have been chosen for salvation. 2 Timothy 1:9. 1 Peter 2:9. It is talking about the same. You have been chosen. You are called. You are peculiar. You are holy nation. God knew you. Hata hakuwa anaongelea any condition. Kain anasafishiwa na Mungu. Unaweza kushinda dhambi, mpendwa. Moyo wako siku ya leo, tazama moyo wako. Iko kwa Kristo ambaye ni mwana kondoo, dhambi yake ingali bado ni mbichi. Hebrews chapter 12 verse 24 inasema, Jesus Christ is the mediator of the new covenant, and his blood speaks better things Than the blood of Abel. It is the blood of sprinkling. Have you washed your sin? Are you washed in the blood? Are you washed in the blood? Are you washed? Praise God. Tunaendelea bado, injili inaendelea. Mbarikiwe na Bwana. Munifuate YouTube, Rebecca Wambugu Favoured. TikTok ni Beraka. Facebook ni Rebecca Wambugu. Remain blessed forever according to the will and purpose of God.